Haleluya. Mithali 22 mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Huo ndio ushauri aliyotoa Suleiman. Haleluya. Ushauri unatakiwa uchukuliwe serious kwa sababu Suleiman anaelewa maana ya kuwa na hela. Haleluya. Mwingine anasema anaongea kwa sababu hajawahi kuwa nazo. Suleiman aliwahi kushikilia rekodi na mpaka leo anaishikilia, tajiri mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani. Haleluya. Anasema hivi, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Ni heri ukaonekana una sifa njema, una tabia njema kuliko mali nyingi, na neema ni bora kuliko fedha na dhahabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ushauri huu unatuhusu, tutaenda kuangalia kiundani zaidi. Ushauri huu unatuhusu sisi kama viongozi. Haleluya. Wow. Watu wengi wanaharibiwa na tabia kuliko kitu kingine chochote. Viongozi wengi wanaharibiwa na tabia kuliko kitu kingine chochote. Watu wengi waliofanikiwa wanaharibiwa zaidi na tabia zao kuliko kitu kingine chochote. Watu wamefikia hatua ya mbali, wengine wamefikia hatua ya mbali, wengine wamekuwa marais wa nchi. Kwa hakuna mtu anayemtishia uhai wake isipokuwa tabia yake inamtishia uhai. Simenielewa? Haleluya. Unaweza ukafikia mahali ukawa mkuu wa majeshi, ikawa hamna hatari nyingine yoyote inayokufuatilia wewe isipokuwa tabia yako. Usipoiangalia inaweza ikawa ndio hatari inayokufuatilia. Haleluya. Sina wasiwasi kwamba Mungu atakubariki. Sina wasiwasi kwamba Mungu anakulinda. Mungu ametuma malaika na majeshi ya kukulinda. Sidhani kama wachawi wanaweza kukuua wewe. Hawawezi. Lakini nina wasiwasi na tabia yako mwenyewe. Haleluya. Tabia yako mwenyewe ina uwezo wa kukumaliza. Enzi hizo kulikuwa na dola iliyowahi kuinuka, ilikuwa inaitwa dola ya Rumi. Dola ya Rumi ilitawala zidi miaka 2000, muda mrefu sana, tawala dunia nzima. Hakuna mtu anayetamba, serikali yoyote inatawala kuanzia Afrika mpaka Ulaya mpaka Asia. Dola ya Rumi inatawala. Haleluya. Lakini hivi tunavyoongea, dola ya Rumi ilianguka. Dola ya Rumi haikuanguka kwa mkuki, kwa sababu ilikuwa na teknolojia ya juu zaidi ya kijeshi. Dola ya Rumi ilianguka kwa tabia za Kaisari. Sema Kaisari. Tabia zake binafsi zilimwangusha. Mpaka saa hizi Roma limebaki dini, sio serikali. Vile ilikuwa dini na nini na serikali. Serikali ilimeng'enyuliwa na tabia za viongozi wake. Haleluya. Kwa hiyo sio tu Mungu akubariki. Mungu anaweza kukubariki ukawa na pesa za kununua kila kitu unachokitaka, alafu tabia yako zikakupeleka kununua kitu kitakachokuua. Haleluya. Kwa eneo la tabia ni nyeti sana kwa watu kama wewe. Nyeti sana na muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Nyeti sana. Wapo watumishi wa Mungu ambao walifikia kuwa na upako wa hali ya juu ambao hakuna kitu kingine kingewaharibu, lakini tabia zao ziliwaharibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia zao. Jamaa mmoja alikuwa anatisha, alikuwa anaitwa Samson. Alikuwa anatisha mno Samson.
Kuwepo mtu yoyote wa kumuua Samsoni. Nini kilimuua? Tabia yake. Sulemani anasema heri kuchagua jina chema kuliko mali nyingi, na neema ni muhimu kuliko fedha na dhahabu. Haleluya. Lakini leo nataka tujifunze kichwa cha somo kinasema tabia iko juu ya kipawa. Tabia iko juu ya kipawa. Kipawa ni kitu ulicho nacho. Kwa maneno mengine, kipawa ni zawadi uliopewa na Mungu. Vingine ulizaliwa navyo, vingine vilikuja vikaonekana baadaye, lakini vyote ni vipawa kwa sababu ni Mungu kakupatia. Haleluya. Sasa somo la leo linasema tabia yako iko juu au ina nguvu kuliko kipawa chako. Labda nieleze kwanza kipawa ni nini na umuhimu wake. Kila mtu alipokuja hapa duniani alikuja na kipawa. Ishara ya kwanza, ulizaliwa ukiwa umeshika mkono hivi. Ulikuwa umeshika kipawa ulichokuja nacho, kwamba nakuja sina nguo, sina chochote, lakini nina kitu, usinichukulie poa. Haleluya. Kipawa. Kila mtu alikuja na kipawa. Na kipawa kina nguvu kiasi kwamba kila mtu hapa duniani ni wa muhimu kama akizingatia kipawa chake. Yaani katika watu bilioni 7 walioko duniani, wewe kama wewe ni wa muhimu kama ukizingatia kipawa chako. Hamna mtu ambaye hana umuhimu hapa duniani. Lakini kwa nini wengine wanaonekana hawana umuhimu, wengine wa muhimu? Ni kwa sababu wengine hawajazingatia vipawa vyao, wameiga vya wengine. Ukishaiga cha mwingine tayari yule anaonekana ni wa muhimu. Sasa kwa nini tukuchukue wewe? Eti jamani, kwa nini uchukue fake wakati original ipo? Haleluya. Kwa hiyo watu wengi wanakosa kuwa na umuhimu katika jamii kwa sababu ni fake ya watu wengine. Hawataki kuishi na vipawa vyao kama vilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kila mtu hapa duniani Mungu amempa cha kwake special ambacho kitafanya mimi tu nione kwamba yule lazima nimtafute, yani hapa bila yule basi, yani hili jambo angekuwepo fulani ingeisha. Mimi nawaambia kuna kitu chako muhimu. Haleluya. Nilipokuwa juzi mlimani kwenye maombi, yule kijana akasema, ese Mungu ana manabii wengi, lakini yani kila mtu na staili yake. Hii staili ya kwako hii ndio ya kwako, yani sasa sijai kuiona yani. Haleluya. Manake amekutana na manabii wengi, na sio kwamba ameniona ninavyotabiri, yani alivyoniona tu yeye katika kwa kipawa chake naye. Haleluya. Akasema hii na yenyewe ni ya tofauti kabisa, yani jaribu kuifananisha lakini ni nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila mtu Mungu alimpa special, yani kuna kieneo mimi nitazidi, huyu atapungua, alafu huyu ataendelea huku, huyu, ili kila mtu awe wa muhimu, alafu dunia ibalance. Kwa nini dunia inaonekana haibalance? Kwa sababu kuna watu wanajaribu kuwa kopi ya watu wengine. Haleluya. Ndio maana wanaonekana hauna umuhimu. Kale kale kakipawa kako alikokupa Mungu kadogo kanavyoonekana kadogo hivyo, ukikaa pale rais atakupigia simu. Haleluya. Hapo hapo kadogo hivi rais atakupigia simu. Siku moja kilitokea kiganja kikaandika mene mene tekeli na peresi. Mfalme magoti yakagongana. Umeelewa? Mfalme na hela, ana nguvu, ana jeshi, lakini haziwezi kujibu mene mene tekeli na peresi ndio nini. Haleluya. Ita wachawi, ita waganga, goma haiendi. Ita walokole waje wafanye maombi, haiendi. Akaambiwa, sikiliza, katika ufalme wako kuna mtu anaitwa Daniel.
Akakwambia haya maneno yana maana gani? Daniel yupo kwenye nchi yako hii kweli? Mimi nina watu wa hivyo. Ndio unao. Aletwe hapa Daniel. Daniel akaja akasema, mfalme, tatizo hivi vyombo vya nyumba ya Mungu mmenywa pombe. Huyu ni Mungu kaandika ufalme wako umeisha. Ni kweli ufalme wake uliisha, lakini alipata amani hata kujua kwamba ufalme wangu umefanyaje? Umeisha sasa. Kwa sababu kilikuwa kinaandika tu pale, sasa kinamnyima raha. Kumbe manake ufalme umeisha, basi nijiandae nikazikwe basi. Haleluya. Kwa kale kalikuwa ni kitu special alikuwa nako mtu huyu Danieli peke yake. Sio kwamba wengine hawajaokoka, no, walikuwa hapo wakina Shadrach, Meshach na Abednego, nao walikuwa na vya kwao. Haleluya. Tunaona wale walikuwa na uwezo wa kuzima makaa ya moto, si ndio? Walipotupiwa kwenye tanuru, haya pale Daniel hakuwepo kwa sababu kile naye sio chake. Haleluya. What I say ni kwamba kipawa, Mungu, Biblia inasema kitakutengenezea nafasi, kitakupa heshima. Haleluya. Kwa kama unataka kupuuza, puuza vitu vingine, usipuuze kitu Mungu alichoweka ndani yako, ulichozaliwa nacho. Muhimu sana kuliko elimu yako. Muhimu sana sana. Haleluya. Na ndio maana elimu inaonekana ni ujinga. Umeelewa? Kwa nini elimu inaonekana ni ujinga? Kwa sababu watoto wengi wanasomeshwa mbali na kipawa chake. Elimu inatakiwa imuunge mkono Mungu alichokileta. Kama Mungu ameleta muhasibu, mwache akasome nini? Uhasibu. Mkimletea uhasibu mkampeleka ualimu, manake mnabishana na nani? Na Mungu. Kwa yule mtu maisha yake yataharibikia hapo hapo. Ataishia kuwa mtu wa kawaida sana. Haleluya. Lakini ukikaa kwenye kipawa chako, wewe ni mtu wa hatari sana. Haleluya. Naamini umekaa kwenye kipawa chako. Haleluya. Kama bado, basi unaenda kukaa baada ya leo. Haleluya. Kile kitu ulichozaliwa unaweza kufanya. Vinaweza kuwa vingi, viwili vitatu, lakini angalia kile ambacho kina nguvu zaidi, ambacho kinashinda vingine, ndio kaa pale. Hivi vingine achana navyo. Kaa kile kimoja. Kama unajisikia kuimba, basi kaa hapo. Ukiimba tu, Paul Clement atasema njoo tushirikiane. Haleluya. Hautaamini. Sikia hii simu ya nani? Ya rais wa nchi. Umekosea namba? Hapana, ni wewe, wewe si ndo fulani. Ni mimi. Leo tushiriki chakula cha mchana pamoja. Haleluya. Sema kipawa. Wow. Sasa kipawa kitakuletea heshima. Kipawa kitakuletea heshima. Utaheshimika kwa ajili ya kipawa. Ilikuwa hamna namna ya kumdharau Yohana Mbatizaji. Kipawa chake. Yohana Mbatizaji alikuwa anaingia ikulu tu, kirahisi tu. Kwa sababu ya nini? Kipawa kilimletea heshima kubwa. Hakuwa mwanasiasa, hakuwa diwani, hakuwa wa nyumba kumi. Kwa taarifa yako, hata shule sidhani kama alienda, sababu alikuwa anashinda siku zote nyikani huko mapolini, anafuka na kuoga. Lakini akitoka nyikani anaenda ikulu. Nini kinampeleka? Kipawa. Haleluya. Kwa kipawa kitakutengenezea nafasi ya ajabu. Kipawa kitakupa heshima kubwa sana. Au ndugu zako wanaokudharau, wanakudharau kwa sababu hujaonesha nini? Unaishi maisha feki, umekopi ya watu. Kaa pako pale pale, watakuheshimu. Haleluya. Ya, sasa pamoja na faida kubwa, labda niseme kingine, kipawa kitakuletea hela. Haleluya. Yes, nzuri. Yes, kipawa kitakuletea hela nyingi mpaka utazichoka. Ila cha msingi usibadilishe, ukaanza kuangalia hela ukaacha kuangalia kipawa tena, hapo ndo zitapotea sasa. Haleluya. Lakini ukikaa kwenye kipawa chako, kipawa kinaleta hela chenyewe, kina uwezo huo. Haleluya. Kipawa kiurahisi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kile kitu unacho ambacho una uwezo wa kukifanya kwa ubora zaidi pengine kuliko watu wengine, Kuwa ndio kipawa chako, au haukifanyi lakini unaungua moyoni mwako kwamba mimi nilitakiwa niwe nafanya kitu fulani. Inaweza kuwa ndio kipawa chako. Haleluya. Kwao ni wazi kwamba kipawa kimewaletea watu wengi heshima. Sulemani alikuwa na kipawa cha hekima, kilimletea mali nyingi, akawa tajiri ambaye hajawahi kutokea duniani mpaka leo, kwa kipawa chake tu cha hekima na kutafsiri mafumbo. Sulemani. Haleluya. Lakini tunamkumbuka Daudi, kijana mdogo sana ambaye alipata heshima ya kwenda kuishi ikulu baada ya kumpiga mtu mmoja anaitwa Goliath. Kile ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Kipawa cha Mungu, alipompiga siku hiyo hiyo akahamia wapi? Ikulu. Siku hiyo akaanza kuimbiwa nyimbo za furaha. No. Kilichompeleka Daudi ikulu kilikuwa kabla hajampiga nani Goliath, alikuwa anaimba sifa. Yeah. Alikuwa anapiga kinubi kwa mwanamuziki. Muziki wake ukamchukua akahamia ikulu kwa muziki tu. Sasa kumbe huyu kijana ana kingine, akapiga Goliath. Sasa, Haleluya. Kwa kipawa kimewaletea watu heshima, kimewaletea watu hela, kimewaletea watu umaarufu. Kipawa. Lakini nataka nikukumbushe kwamba kipawa kiko chini ya tabia. Tabia yako ina nguvu kuliko kipawa chako. Haleluya. Kwa tumeweka msisitizo kwenye kipawa, lakini tukasahau tabia, alafu tukaona viongozi sasa wanaanza kuangamizwa na tabia zao. Nataka nithibitishe kwamba kipawa kina nguvu kuliko tabia. Thibitisho ya kwanza, Mungu alitoa tabia kabla ya kipawa. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, kabla hajampa kipawa au nguvu au mamlaka, Mungu alimpa tabia. Mwanzo 1:26. Mungu alimpa tabia kwanza kabla hajampa mamlaka na kipawa cha kutawala. Mungu alimpa tabia. Soma hiyo Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa sikiliza mstari huu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Aha. Haleluya. Kwa nini? Kwa mfano wetu. Kwa nini? Afu baadaye anasema akatawale. Umeona? Akatawale imekuja baadaye, baada ya huyu mtu kuwa na sura na mfano wa Mungu. Sasa lile neno kwa mfano wa Mungu kiasili ni neno kwa tabia. Mungu alichoongea kwamba kwanza huyu mtu nitamfanya afanane na mimi tabia. Akishafanana na mimi tabia, alafu nitampa mamlaka, nitampatia nguvu, kipawa cha kutawala. Kabla sijampa kipawa cha kutawala, ninampa tabia njema kwanza, kwa sababu akiwa na kipawa kabla ya tabia, kipawa kitamharibu. Haleluya. Ukipata pesa kabla ya tabia, pesa itakuharibu. Kuna watu hawana ukimwi leo kwa sababu hawana hela. Tunakwambia kweli. Mungu asaidie waendelee kutokuwa na hela hivyo hivyo.
Haleluya. Mungu akatoa kwanza nini? Tabia. Awe na tabia kama ya kwangu kwanza, kabla hajawa na mamlaka kama ya kwangu, kwa sababu akiwa na mamlaka kama ya kwangu kabla ya tabia kama ya kwangu, ile mamlaka itamuua. Haleluya. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba sasa tabia iko juu ya kipawa. Tabia ni muhimu kuliko kipawa. Tabia kwanza. Awe na tabia kama ya kwangu kwanza. Alafu ndipo aende awe na kipawa cha kutawala kama mimi. Haleluya. Muhimu hiyo. Adamu alipotenda dhambi, alipoanguka, alipoteza vyote viwili. Alipoteza kipawa cha kutawala, akapoteza na tabia ya Mungu. Haleluya. Alipoteza kipawa cha kutawala, akapoteza na tabia ya Mungu. Kuanzia pale Adamu akawa anatawaliwa na shetani. Lakini sio hivyo pia, akawa ana tabia ya shetani. Ndio mbaya zaidi. Kwa hiyo sasa shetani akaanza kutumia vipawa vile vile alivyokuwa navyo Adamu, sio kwa ajili ya Mungu tena, kwa ajili ya kwake yeye. Kwa sababu amefanikiwa kuharibu tabia. Haleluya. Watu wana shida, kwa hiyo hawaangalii sana tabia, lakini wanaingia hasara kubwa. Kwa kutokuzingatia tabia. Sio swala tu la kwamba ni mfanyakazi bora, tabia yake nataka kuijua kabla hatujamwajiri. Tamuingiza kwenye kampuni yako kwa sababu ana uwezo mkubwa. Asante kwa uwezo wako, tunataka kujua tabia yako, kwa sababu tabia yako ni muhimu kwetu kuliko kipawa chako. Mama mmoja alikuwa anatafuta kijana wa kumsaidia kazi pale kwake, ana miradi mambo mengi. Wakampata kijana mmoja anafanya kazi vizuri sana. Akamwambia huyo kijana mfukuze, ana tabia mbaya. Sasa nitapata wapi mwingine? Nikasema oh. Faida atakayokupatia na hasara atakayokutia, bora ubaki hivyo hivyo. Akawa anamchelewesha. Kwani yule kijana alichelewesha? Akamtia mimba mtoto wa jirani pale, akatia mwingine. Akasema endelea kubaki, baadaye wanafuata watoto wako. Nafikiri anawaangalia tu. Umeelewa? Ana kipawa sawa, anafanya kazi vizuri sana, tabia mbaya. Sasa niambie, akakulishia kuku wako alafu akampa mimba msichana wako, watoto wako wakaacha shule kawapa mimba. Na alikuwa na tabia mbaya, akampa mimba huyu, akampa mimba huyu, akampa mimba huyu, ataoa wote hao. Aya, amekuingizia shilingi ngapi alafu amekutia hasara ya shilingi ngapi? Kipawa na tabia yake, kipi cha muhimu?
Haleluya. Tabia iko juu ya kipawa. Tabia ni muhimu kuliko uwezo. Ana uwezo wa kulisha kuku vizuri, asante. Tabia yake ni mbaya, afukuzwe. Haleluya. Mwingine ana tabia za ushirikina, fukuza basi. Lakini anafanya kazi vizuri, anaimba vizuri, fukuza. Tabia ni muhimu kuliko kipawa. Ameonekana na tabia mbaya, ondosha. Sasa kama ni wewe sijui, uondoshwe ndio au uache tabia mbaya. Haleluya. Sasa nielewa. Mungu akatoa kwanza tabia kabla hajatoa kipawa, kwa sababu tabia ni muhimu kuliko kipawa. Sio tu anaweza kuimba, anaweza kuimba. Tunataka nyuma ya pazia. Haleluya. Waimbaji wamekuwa na kesi kesi nyingi sana. Ni kwa sababu watu wanashobokea vipawa. Hakuna. Asante kwa kuimba na roho anashuka. Baada ya roho kushuka, nataka ukitoka hapa unaenda kunywa pombe au haunywi? Ndio ninachotaka kujua. Unaenda kunywa pombe, ishia hiyo hiyo na roho wako. Nataka ukitoka kuimba unaenda kulala wapi? Unalala na nani? Umeoa? Muhimu hiyo, muhimu hiyo. Kuna msiba mmoja ulitokea kanisa fulani kwa kijijini. Walilia sana. Kwa msiba mkubwa. Katoka zake kijana mmoja huku Dar es Salaam. Amebeba zake mizigo kwenye damu. Akaenda nayo kijijini. Watu wa kijijini nao kwanza kumshobokea. Kisa anaweza kuimba, anahubiri vizuri. Wasitake kujua kwanza tabia yake, wakampa nafasi kubwa. Mwenyekiti wa vijana, sijui nini. Wanakuja kugundua ni jioni, tayari yule dada ana ukimwi na yule dada ana ukimwi na yule dada ana ukimwi na yule dada ana ukimwi. Jioni sana. Alivyoona kimebumbuluka huyo. Walizingatia kipawa bila kuzingatia tabia. Wakati tabia iko juu ya kipawa. Haleluya. Waache waende na vipawa vyao. Hatuvitaki. Vimenajisika. Oh. Si unajua kwamba shetani ana upako? Hivi unajua kwamba shetani ana upako? Anao. Anaitwa the anointed kerubi. Kerubi aliyetiwa mafuta. Shetani. Haleluya. Kerubi aliyetiwa mafuta. Kwa ana upako shetani, nikuambie. Tatizo la shetani ni tabia yake ndiyo mbaya. Shetani anaweza kuimba vizuri sana, nikwambie. Anaweza. Sio kama sisi tunapiga kinanda. Shetani mwili wake wenyewe ndio kinanda. Ana vipawa vya ajabu. Tatizo lake ni nini? Tabia yake ndio mbovu. Mungu akasema na vipawa vyako toka. Toka. Fukuza huko. Eti kwa wewe ungembakisha.
Angembakisha eti kwamba kwanza kiongozi wa sifa mzuri sana huyu, tumsamehe tu. Hakuna kusamehe hapa, toka. Haleluya. Fukuza. Lakini anaimba vizuri, fukuza. Mikaeli, fukuza huyo, fukuza, fukuza, toka, toka. Tabia yake imecorrupt, inatosha, hana sifa tena za kuendelea kukaa. Mpaka leo mbinguni hatuelewi nani amemreplace shetani kwa kuimba sifa. Sijui, nahisi hayupo, sijui. Tunajua tu malaika Mikaeli, malaika wa vita. Wa sifa tunamjua? Hatumjui. Bora pabaki wazi. Umeelewa? Bora pabaki wazi kuliko tukaendelea kuwa na mtu mwenye kipawa ambaye hana tabia njema. Hapana, ni riski kubwa mno. Haleluya. Umenielewa? Bora kampuni yako ikakosa bosi kuliko ikawa na bosi muongo, mwizi, mzinzi, mchawi. Bora ukaonekana sina mtu, nafasi yangu iko wazi. Haleluya. Bora, umeelewa? Bora ukaonekana uko single kuliko ukakurupukia ukapata penye tabia mbaya mbaya sana hiyo. Sikia mmoja akasema, saa hizi baba yangu wa kiroho naenda zangu kwa padri tu, kwa baba yangu wa kiroho, kwa sababu najua yule tu ni mzinzi, nakuwa nimejiandaa. Jamani, sio wote. Yaani alichokuwa nakisema kuliko hawa wanaojidai baba wa kiroho, baba wa kiroho, kumbe wanakutafuta tu, wana mengineo ya kwao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tabia muhimu kuliko kipawa, kwa sababu Mungu alitoa kwanza tabia kabla hajatoa kipawa. Haleluya. Lakini kitu cha pili, tabia inalinda fursa ya kutumikia kipawa. Tumeelewa hiyo? Tabia inalinda fursa ya kutumikia kipawa. Jamaa mmoja anaitwa Lucifer alikuwa na fursa ya kutumikia kipawa chake cha sifa na kumwimbia Mungu, ila tabia yake mbaya ilimletea matatizo. Hivi sasa ninavyoongea, hana tena ile fursa ya kumwimbia Mungu, hana hiyo fursa. Umeelewa? Tabia ikaondoa ule uwanja wa yeye kumwimbia Mungu. Umeona? Unaweza kuwa manager mzuri, unaweza kuwa keshia mzuri tu, lakini tabia yako ikaondoa uwanja wa wewe kutumikia kipawa chako. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri tu, tabia yako ikaondoa uwanja wa wewe kuimba. Haleluya. Kwa sababu kiko hivi, kipawa kinavuta watu waje wakusikilize, kinavuta watu waje wakuungishe, kinavuta watu waje kwako kipawa. Lakini ukiwa na tabia mbaya, wale watu wataondoka. Unaona? Tayari wewe utakosa uwanja wa kutumikia kipawa chako. Hivi ninavyoongea kuna jamaa Mungu alikuwa anamtumia vizuri tu.
Vizuri na huduma, washirika walipofika kama 50 hivi, akaona, akaanza sasa kuota mapembe. Kwa kiburi akaota mapembe mabaya mno. Afu kwa jeuri anaongea kanisani tu kama vile ya hizi ng'ombe tu. Yaani anaongea vibaya juu ya mke wake, vitu kama hivyo. Akaondoka mshirika wa kwanza, akaondoka wa pili, akaondoka wa tatu, akaondoka wa nne. Hivi juzi akanipigia simu pasta wake msaidizi, anasema, mimi mwenyewe nimeondoka bwana. Pasta msaidizi naye kafanyaje? Kaondoka. Kabaki kupiga makofi na mke wake. Umeelewa? Ana kipawa kizuri cha kufanya deliverance. Lakini watu pamoja na kwamba wana shida hawaendi. Umeelewa? Macho yake ya kiroho hayajafa, bado ana uwezo wa kufanya deliverance vizuri. Lakini tabia yake imeondoa uwanja wa yeye kutumikia. Umeelewa? Kwa tabia iko juu ya kipawa kwa sababu tabia inatunza nafasi, fursa ya wewe kutumikia kipawa chako. Kwa sababu sisi tutaendelea kukuamini na kukusikiliza. Tutaendelea kukuamini na kuja dukani kwako. Kwa sababu tunaamini tabia yako ni njema. Au auongezi maji kwenye kenda kinyozi, kenda kinyozi. Kuna ile dawa ya kupaka baada ya kunyoa. Wanatia maji. Watu bwana. Wewe unashangaa kumetoka kunyoa maupele yameota. Umeona? Kumbe jamaa anafanyaje? Anatia maji mle ndani. Basi sasa nikienda kunyoa kwingine, ananiambia, unanyoa wapi wewe? Ndio nikagundua kwamba kumbe hawa vinyozi wengine sio waaminifu. Unajua nini? Nilipogundua siendi tena. Na mwingine akigundua aendi tena. Ana uwezo mzuri wa kunyoa lakini atabaki na mashine yake. Tabia yake mbaya itaondoa fursa ya yeye kutumikia kipawa chake. Haleluya. Mungu amekupa kipawa gani? Ni jambo gani ambalo watu wanakuamini? Inabidi utunze tabia njema hapo. Ukiingiza tabia mbaya, hiyo fursa ya kutumikia itaondoka. Haleluya. Samson alikuwa tumaini la wana wa Israeli. Samson alikuwa na kipawa bwana. Alikuwa na uwezo wa hali ya juu. Lakini tabia yake Samson ilimuondolea nafasi ya kutumika. Kimsingi Samson alikufa kabla ya wakati. Wakati bado wana wa Israeli wanamhitaji, akafa. Kwa sababu alizingatia kipawa kuliko tabia. Tabia ikakibungua kipawa. Kikabunguliwa. Samson alikuwa sio wakufa haoni. Haleluya. Sio wakufia jela Samson. Tabia yake hakuzingatia. Hakuzingatia tabia. Watu wengi wanafia jela kwa sababu tu hii tu tabia yao hawakuzingatia. Hawakuzingatia hasira, aliendelea kujisifia, mimi nina hasira, mimi nina hasira. Una hasira? Utawakuta wenye hasira wenzio huko. Mtakuwa mnashauriana. Na hasira. Najisifia upumbavu. Tawakuta kule wenye hasira wenzio.
Haleluya. Samson alifia jela, rafiki zangu. Unawaza nani mwenye jeuri ya kwenda kumfunga Samsoni? Tabia yake. Sema tabia yake. Yeah. Hakukuwa na mnyororo wowote wa kumfunga Samsoni. Umeelewa? Haukuwepo. Zilikuwa zinakatika kama vile kamba ya katani inakatika na moto. Lakini tabia yake ilikuwa na uwezo wa kumfunga Samsoni. Umeona? Eh? Inawezekana una akili sana, hamna mtu ana uwezo wa kudanganya. Kama kina tabia yako ndio kitu pekee chenye uwezo. Akaendekeza wadada, basi kuisha, kuisha, kuisha. Mimi nashangaga watu wengine. Unajua ukisoma Biblia utaona Samsoni alisumbuliwa sana. Alisumbuliwa sana. Wengine hata hawajasumbuliwa sana. Sasa mna shida gani nyie? Hata hawajasumbuliwa, kwanza wao ndo wameenda. Kama vile ng'ombe anajipeleka machinjoni. Mwenzio Delila alitumwa na mission maalum, kazi maalum. Yeah, Samsoni kweli alianguka, lakini angalau alianguka baadaye. Eti. Wengine wanajipeleka tu. Wana shida gani? Oh. Lakini napomkumbuka Samson namkumbuka jamaa mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu na Samson ni watu wawili tofauti sana. Haleluya. Wakati Samsoni anatafuta wadada, Yusufu anatafutwa. Au ni watu wawili tofauti eti? Wakati mwingine anatafuta dhambi, mwingine dhambi inafanyaje? Inamtafuta. Sijui wewe uko upande gani? Eh? Yusufu akalazimishwa mara kadhaa kwa zinaa, akakataa. Yusufu tabia yake njema ikamtupia gerezani. Sikiliza, Samsoni na Yusufu wote wako jela, ila ni watu wawili tofauti. Simenielewa? Ila wote wako jela. Samsoni yuko jela kwa sababu ya tabia mbaya. Yusufu yuko jela kwa sababu ya tabia njema. Ila wote wako jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Aisee, ni afadhali ukaonekana umeingia katika mateso kwa sababu ya tabia njema. Biblia inatuambia kwamba Yusufu alipokuwa jela akachanua tena pale pale jela shwa. Unaona bana tabia. Sasa huyu anafaa kuwa mkuu wa wafungwa, huyu anafaa huyu. Haleluya. Sio hivyo tu, lakini kutokea jela Yusufu akaenda ikulu, Samsoni akaenda kaburini. Umeelewa? Siseme tuko wengi humu jela, hapana. Mwingine hiyo ni njia ya kwenda ikulu, mwingine njia ya kwenda kaburini. Inategemea huko nyuma umefikaje fikaje hiyo jela. Haleluya.
Mfano wa Yusufu, watu watakaosimamia tabia njema kwa gharama yoyote. Ngoja nikuonyeshe. Yusufu tabia yake njema ikampatia uwanja wa kuendelea kutumika. Umeelewa? Alikuwa anatumika kwa baba yake, kaka zake wakamuonea wivu. Akatoka pale akaenda kutumika kwa Potifa. Mke wake akamuonea gere, akafungwa jela, akaenda kutumika jela. Akawa mkuu wa gereza wa wafungwa. Na akaendelea na kazi yake ya kutafsiri ndoto. Haja ile tabia yake imetunza fursa ya yeye kutumika. Anatoka pale anaenda zake ikulu, anaendelea kutumika. Kwa hiyo unaona kwamba kipawa kimelindwa na tabia yake njema. Hata kama alisingiziwa, bado ile tabia njema imepambana, imemtafutia uwanja mwingine wa kutumika. Kwa hiyo bado Yusufu anaendelea kutumika. Bado Yusufu anaendelea kuwa ni mtu anayependwa, anayeheshimiwa, kwa sababu tabia imelinda kipawa. Wakati mwenzie huku anatoka jela anaenda kufa, kwa sababu tabia imeharibu kipawa. Haleluya. Wengi wanamuomba Mungu, Mungu naomba niwe na macho ya kiroho. Mungu naomba niwe na pesa. Mungu naomba niwe na uwezo kama fulani wa kuombea wagonjwa. Huo uwezo usipotanguliwa na tabia, huo uwezo utakuua. Muulize Samsoni. Hayo macho ya kiroho yasipotanguliwa na tabia njema yatakuua hayo hayo. Haleluya. Pengine umuombe Mungu akusaidie uwe na tabia njema, sababu hizo hela ndio zinaweza zikakuua. Hayo maisha mazuri ndio yanaweza akakupoteza hayo hayo, kwa sababu hauna tabia njema. Haleluya. Anyway, Mungu akampatia Adamu tabia kwanza kabla ya kipawa, kwa sababu tabia ni muhimu kuliko kipawa. Mungu aliona ni vyema awe na tabia nzuri kwanza kabla ya kipawa. Sijui unamwomba Mungu nini wewe, lakini nataka ujue vipaumbele. Tabia ni muhimu kuliko hela. Hela bila tabia njema itakuua. Haleluya. Na mifano mingi sana, lakini haina maana. Cha msingi ujue kwamba tabia iko juu ya kipawa chako, ya uwezo wako. Usitukuze uwezo wako ukasahau tabia yako. Tuna ratiba nyingi sana ya kukuza uwezo. Nataka nijue kufanya vizuri kuliko fulani. Ongela. Lakini unafikiria nini juu ya tabia yako? Je, unawaza iwe bora kuliko hapo? Haleluya. Neno tabia lililotumika kwenye Mwanzo 1:26, wataalamu wanasema ni moja. Yaani maana yake nyingine ni moja. Yaani mtu ambaye anakuwa na sura hii moja. Yaani ulivyo kanisani, ndivyo ulivyo nyumbani, ndivyo ulivyo kazini, ndivyo ulivyo. Hiyo ndio tabia. Mungu aliposema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, alikuwa anamaanisha awe na sura hii moja.
Akiwa kanisani mtaratibu, we subiri afike nyumbani. Sio moja. Mimi Bwana Mungu wako ni Mungu huyu mmoja, sibadiliki. Haleluya. Tabia alikuwa anamaanisha uwe ni mtu ambaye haubadiliki. Ulivyo hapa ndivyo ulivyo kazini, ndivyo ulivyo nyumbani. Sio huyu anijui mimi nikibadilika. No. Ukibadilika tena unakuwa nani? Umepoteza asili ya Mungu. Mungu hana kubadilika. Alivyo asubuhi ndivyo alivyo mchana, ndivyo alivyo usiku. Haleluya. Mimi ni mtu mzuri tu, mtu mzuri tu. Sema akichukia. No. Anatakiwa awe mmoja. Akichukia ni yule yule, akifurahi ni yule yule. Hiyo ndio tabia. Ukiona unabadilika badilika, bado we una tabia mbaya. Una changamoto kwenye tabia. Na inaweza ikakugharimu. Haleluya. Watu bwana ni wa kweli nyumbani kwao. Nyumbani kwake ndio sehemu anapoishi maisha ya ukweli. Ndio maana mmoja kati ya watu ambao wanamfahamu sana anaweza kuwa mke wake, mume wake au watoto. Ndio wanajua kabisa. Nilisikia mchungaji mmoja anaambiwa na watoto wake, taanza kuja kanisani kwako ukibadilika wewe kwanza. Watoto wanasali huku, baba anasalisha huku. Wale ndio wanamjua. Haleluya. Tabia ni kuwa huyu mmoja, kuwa na sura moja. Ulivyo usiku ndivyo mchana, ndivyo nyumbani, ndivyo kazini, ndivyo kanisani. Wewe ndio umejenga tabia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafamilia wengi huwa wanasema tu, acha tu ibada iishe, tuendelee na mambo mengine. Sababu wanakuwa wanajua huyu naye. Si wanakujua? Ila wanakustai tu kwamba acha tu ibada iishe tu bwana, nalo lipite. Lipite, maisha yaendelee. Lakini sio kwamba wanafungua moyo kwamba tufungue moyo hapa tuna kitu cha kupokea. Kwa sababu huyu mama akifika nyumbani sio yeye, sio huyu wa kanisani, sio. Haleluya. Mke wake, wake za wachungaji ndio wanajua. Nashangaa wengi wanapenda kuishi maisha ya kuigiza. Ila wengi wanaigiza tu pale kanisani, ni show kwa ajili ya watu. Lakini wao kwa wao, Mmoja akasema, si anihubirie mimi nyumbani kwanza. Anihubirie mimi kwanza kama ana ujasiri, anihubirie nyumbani hayo anayohubiri kanisani. Ayahubiri, anihubirie nyumbani kwanza. Anaanzia wapi? Haleluya. Jamani, tusiishi kwa kuigiza. Ulivyo kanisani ni uwe hivyo hivyo na nyumbani sasa. Siku moja nilitoka kanisani, nikakutana na mshirika mmoja alikuwa anasali kanisani kwangu, mume wake.
Wake asali. Unajua kanisani hivyo. Sasa nikakutana na yule mzee alikuwa ananifahamu kwamba mimi ndio mchungaji wa mke wake. Akaniambia mke wangu akiendelea hivyo alivyoanza saizi na mimi nitakuja. Akasema he? Unaelewa hiyo sentensi? Akiendelea hivyo alivyoanza, kwa ndio kaanza yani. Siku zote hizo alikuwa na madudu huyo mama. Hawa washirika hawa. Haleluya. Lakini akija kanisani mimi najua kwamba na washirika wazuri kweli kweli. Ila mume wake ndo ananiambia kwamba akiendelea hivi alivyoanza sasa hizi na mimi nitakuja kanisani. Akasema asante Yesu hata kwa hili. Kumbe kaanza hata kubadilika. Haleluya. Wow, unaweka mkakati gani kwa ajili ya kubadilisha tabia yako? Una mkakati wa kupata hela, ongela. Una mkakati wa kuongeza kipato, asante sana. Una mkakati wa kusomesha watoto wako kufika chuo, ubarikiwe na Bwana. Una mkakati gani kwa ajili ya tabia yako? Au huoni kwamba hichi ni kipengele muhimu? Haleluya. Una mkakati gani kwa ajili ya kuendeleza tabia yako? Au unaona hapo ndio umejitosheleza? Kwani nikupe siri moja, ukiona hapo ulipo una tabia nzuri sana sana sana, ni ishara ya kwanza kwamba una tabia mbaya ya kiburi. Umeelewa? Una tabia gani? Kiburi. Yaani ukiona kwamba mimi sina cha kurekebisha, mimi nina tabia nzuri, mimi niko vizuri kabisa, tayari wewe una mbaya. Inaitwa nini? Kiburi. Una kiburi wewe. Ndio. Mtu mwenye kiburi ni mtu anajiona nimeshakamilisha mimi. Haleluya. Una mkakati gani kwa ajili ya tabia yako? Asante kwa mikakati yako ya pesa, ubarikiwe. Saizi umeanza kujenga nyumba mpya, asante. Tabia yako vipi? Haleluya. Weka mkakati. Nataka tabia yangu ikae sawa. Ni mahali gani ambapo sifanani na Yesu? Ni jambo gani ambalo watu wakiniona wanawaza kwamba hivi huyu naye anasali? Kama ulioni, pata tu ujasiri waulize wale watu wa karibu na wewe. Ila tuwe na ujasiri, kwa sababu unaweza ukajikuta unaanza kujitetea. Hapana, pale naye yule alizidi naye. Wewe si umekuja kuomba ushauri, kae kimya sasa. Lakini wale watu wa jirani nawe wanakujua. Waruhusu tu wakunyoshie kidole kwamba tatizo wewe, 1, 2, 3. Usijitetee. Sema nitayafanyia kazi. Haleluya. Weka mkakati wa kitabia. Ni muhimu sana kuliko kuwa na hela. Sababu hela zinaweza zikasababisha tabia yako ikakuletea matatizo ya bei kubwa. Haleluya. Mkakati. Lakini pia kama una marafiki ambao unaona wana tabia mbaya, jitenge nao. Usiendelee kuwavumilia, jitenge nao. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 13, hatutasoma kwa ajili ya muda. Wakorintho wa kwanza 15 13, 15 13. 15 13 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Biblia ya Kiingereza inasema makundi mabaya huharibu tabia njema. We kila siku walevi walevi ndio rafiki zako, walevi walevi, utakunywa nakwambia. Na mshirika mmoja Naye kaanza kunywa sasa. Tatizo kundi alilokuwa nalo alikuwa sio, alikuwa anapinga kabisa kwa jina la Yesu. Nikamkuta naye kaiweka tena, nikasema Alivyoniona tu, mchungaji nitakutafuta. Nikasema sawa, utafute kweli. Umeona hayo mambo? Alikuwa hana kabisa hayo mambo, hana kabisa mtu wa Mungu. Lakini kundi akitaka kupata kidogo umbea, pale anapoenda kuutafuta wenzio wote wameweka chupa juu, naye ikabidi naye amalizie, kwa sababu meza yake tu ndio ilikuwa haina chupa. Anakwambia hivi, ukiongea na wapumbavu sita, usiendelee kuzani wapumbavu wako sita. Hapana, wapumbavu mko saba. Umeelewa? Ukiongea na wambea sita, usifikiri niko na wambea sita hapa. Hapana, sema tuko wambea saba hapa, kwa sababu na wewe ushakuwa mwanakikundi. Umeelewa? Paulo anasema jitenge. Makundi yanaharibu tabia, jiepushe nayo. Kaa hata peke yako kama hamna mtu. Najua hela zina tabia moja, hela zinatafutaga company. Zinatafuta company ya kutumia. Sasa shida ni kwamba Mungu akishakubariki unaona kama kununua Pepsi ya 500 haupo serious. Tatizo zenye bei kubwa ni vileo sasa. Company itakusababisha uingie kwenye matatizo. Watu wengi wameanza kunywa pombe sio kwa sababu walizaliwa hivyo. Ila walitembea na walevi sita. Akaendelea kuzani walevi wako sita. Kumbe walevi wameshakuwa wangapi? 7. Tatizo la pombe nayo kuanza rahisi. Kuacha sasa. Amen. Tuna utaratibu wa kwenda kuangalia afya. Kwa nikacheki afya yangu. Weka pia utaratibu wa kuangalia tabia yako. Hata kila siku kwamba hivi nilivyoishi leo mchana wote nimeonesha tabia ya Kristo pale kazini? Nimeonesha tabia ya Kristo humu ndani? Nimeonesha tabia ya Kristo kwa wateja wangu? Hivi nimeonesha tabia ya Kristo kwa mume wangu, kwa mke wangu? Nimeonesha tabia ya Kristo? Hawa watoto nimewaonesha tabia ya Kristo leo? Jiulize hilo swali kila jioni. Ujikague kwamba ni sawa, lakini hapa na hapa na hapa sikuonesha tabia ya Kristo. Natakiwa kurekebisha hapa. Haraka sana waombe radhi wanaotakiwa kuombwa radhi. Siseme vitoto hivi vinaelewa nini? No? Unapoomba msamaha unajifungia kufanya tena kile kitu. Wala usiseme kakosa kenyewe kadogo tu. Likuze. Umeelewa? Haleluya. Nimesemaje? Likuze lile kosa, usikafanye kawe kadogo. Ukikafanya kadogo ndio maana unafanya tena. Likuze liwe kosa kubwa. Usiongee kama kakosa kadogo. Unavyoomba msamaha, likuze kosa lako. Omba msamaha kana kwamba yani hili ni kosa kubwa sana ambalo halipaswi kujirudia tena. Haleluya. Ghafla utakuta zile tabia mbaya zinaanza kufa. Lakini ukizificha huku chini kwamba hata hivyo hamna aliyeniona, unailea. Itoe nje kwamba leo sikumjibu shangazi vizuri. Pa.
Pigie simu. Mwambie bana, hapa na hapa nilikuwa nafikiria, aisee, leo nilikukosea kubwa, kosa kubwa sana. Sikupaswa kufanya hivyo mtumishi wa Mungu kama mimi. No, nimekukosea sana. Mtu kama wewe sio mimi wa kukujibu hivyo. Nimekukosea sana. Naomba unisamehe. Hapana, yaishe tu. Mimi pale hata sikuona. Kwani kuna kitu kile? Kumbe alikwazika. Ila anakuambia tu hata hamna kitu pale, mbona tulienda tu vizuri tu. Hapana, hapana, hapana. Hapana, nilikosea sana. Sitarudia tena bwana. Ah, usijali, uwe na amani tu mtumishi. Hapo unaua tabia mbaya. Sio kwa ajili yake, kwa ajili yako. Ataota mapembe, hata akiota wewe si ya kwako umeyakata, kwani shida nini? Haleluya. Kwa njia hiyo utaua tabia mbaya. Lakini pia kama una watoto wako utaonesha mfano mzuri kwamba kumbe kwa mama kuishi maisha ya Kristo ni jambo muhimu kuliko kitu kingine. Lakini unaposukumia mengine na wenyewe mengine nao wanasukumia huko, nao hawakuambii. Haleluya. Tunataka tuwe kama Yesu. Weka mkakati huo kila jioni, jipeleleze uliishije siku yako ya leo. Ulionesha tabia ya Kristo kwa simu ulizopokea? Ulionesha tabia ya Kristo kwa mawazo uliowawazia watu? Wengine wanamkosea jirani yake, anamwomba msamaha Mungu. Acha ujinga. Kaombe msamaha kule kule ulikokosea. Umeelewana? Unatubu kwa Mungu, umenikosea nini? Sikumjibu jirani yangu vizuri, si yuko hai. Nenda. Samia yanihusu nini sasa? Sikiza nikwambie tena, dhambi haimdhuru kitu Mungu wewe. Dhambi inakudhuru wewe na jirani yako mliokosana nyie, ndio inawazuru. Nenda mkarekebishe huko. Na umemkosea jirani yako unakuja kumwomba rehema Mungu. Mungu anasema, wewe vipi? Eti unadaiwa Pepsi unaenda kulipa Coca-Cola. Hivi uko sawa? Nilikopa soda hapa kama kreti 10. Mama jina lako alipo. Sawa, nilikopa Pepsi kule. Kalipe kule kule ulikokopa. Haleluya. Watu wanaficha madhambi yao. Eti wanaenda kumwambia Mungu, nenda kule kule. Mungu hata usipomwambia chochote kilichotokea, kwa sababu wakati lile jambo linatokea alikuwepo. Umeelewa? Yaani yeye hajabadilika chochote. Yule jirani yako ndio kakafirika, nenda kule kule, kayatengenezeni kule. Jambo hilo ni muhimu sana. Kiasi kwamba Yesu alisema mtu asitoe sadaka pale mpaka arekebishe. Na maana muda wa kutoa ukikumbuka kwamba kabla sijatoa, unachukua chini hapo, unayaweka sawa kwanza. Halo? Bwana, jana kwa kweli nilivyokujibu sio sawa. Mmeamaliza ndio nakuja. Hilo jambo ni muhimu sana. Haleluya. Haleluya. Hebu simama mahali ulipo. Yesu Kristo, tunataka tuwe kama wewe.